Kama kuna mtu anadhani anao uhuru wa kukaa mtandaoni na kisimu chake, anashinda asubuhi kutwa nzima anatukana viongozi, jeshi la polisi hawa tukiwapoteza msiwatafute hawa. Piga makofi kwa CCM.
Na wewe bado mdogo kwa nini? Unaweza ukapotea.
Yeah. Kauli hizi za huyu kijana wa UVCCM lakini pia na naibu spika hazikuwa ni kauli ambazo ni rafiki kwa mjibu wa matamko yao, lakini pia na kwa mjibu wa sheria. Ukiangalia hapa, hazikuwa ni kauli ambazo au watu wasingechukuliwa hatua. Kitendo cha kuzungumza kwamba utampoteza mtu, kwamba tukiwapoteza watu msiwatafute, kijana wa UVCCM lakini pia na naibu spika huyu ambaye alizungumza kwamba utapotea, wewe bado ni kijana mtoto, ni mtoto mdogo utapotea. Ni kauli ambazo sio rafiki, na sijajua mahakama lakini pia na watu wa sheria mmezichukulia kwa namna gani? Kwa sababu mimi niwaambie tu ya kwamba maisha ambayo tunayaishi haya, angelikuwa ni mtu pengine wa kawaida ambaye pengine angelikuwa yupo kwenye upande wa system, nadhani mngemchukulia hatua sana. Lakini serikali, jaribuni kuamua sawa sawa. Hawa watu mpaka wanazungumza hizi kauli na hizi lugha, maana yake viko vitu ambavyo wanavifahamu, wanavijua kwamba ushapoteza wangapi, wanajua hizi mikono, wanajua hizi system, lakini pia wanazungumza vile kwa kiburi, wakijua kwamba hawana popote pa kuchukuliwa hatua. Ila mimi niwaambia kwamba usilopenda kutendewa usimtendee mtu mwingine. Yaani lolote ambalo upendi utendewe usimfanyie mtu mwingine. Kama ambavyo nyie hapo mungeliwachukulia hatua pengine watu ambao ni wa kawaida, watu wasiokuwa kwenye upande wa system ya kwamba kwa nini umetamka lugha hii, hali kadhalika hata mngewachukulia hatua, kwa sababu kitendo cha kuzungumza kwamba polisi tukiwapoteza wanaofanya hivi msiwatafute, ni wazi ya kwamba wewe unajua kwamba washapotea watu. Lakini pia huyu naibu waziri, naibu spika huyu nanili, huyu naibu spika huyu ambaye tamka bungeni akasema kwamba huyu mweupe sio nani, jina lake nilisahau kidogo, aliyesema kwamba wewe bado mtoto mdogo utapotea, ni kitu ambacho ni wazi ya kwamba huyu mtu anafahamu. Sasa hizi kauli sio nzuri, itakiwa watu wafunguliwe mashtaka na kesi, waangalie kwa kauli hizi, kwa nini watumie kwenye lugha kwenye upande wa media, alafu mtu yuko bungeni kwenye upande wa media? Maana yake kutaka kudhalilisha ama kuonesha kwamba huenda mambo yapo. Wananchi wanaokuwa na akili wanafikiria kwamba huenda mambo yapo, kwa nini huyu mtu azungumze hivi? Sasa ndio ambao inaweza kapelekea taifa kuingia kwenye upande wa mgogoro, kuanza kupigana na kuanza kuwa na chuki nyingi kwa sababu ya hizi kauli kama hizi, lakini si kauli ambazo ni nzuri. Sasa nikusomea kitabu cha Luka 6 mstari wa 31 hapo. Inasema 31, Luka 6:31. Na kama mnavyotaka watu wawatendee, ninyi watendeeni vivyo hivyo. Na kama mnavyopenda watu wawatendee, nanyi watendeni vivyo hivyo. Mimi sina imani kama kuna mtu ambaye angeongea hana nafasi yote kwenye upande wa jamii kutumia lugha hiyo, ambaye angeangalia kwa jicho la kawaida tu. Lakini pengine hao wameweza kusurvive na kuendelea kuishi na kuendelea kuwepo kwa sababu wapo kwenye upande wa system. Lakini mamlaka haya si maisha, na kama mnavyopenda wengine wawatendee. Yaani maisha kwenye upande wa uchaguzi wa kumchukua mtu hatua, usiangalie kwamba yuko kwenye hatua gani, yupo kwenye system gani, yupo kwenye mfumo gani, yupo upande gani. Ikiwa mtu yoyote ambaye anakosea achukuliwe hatua, uweze kutamka lugha hizi ambazo kwenye upande wa jamii na taasisi na nchi zinaleta taharuki, alafu bado mtu anazidi kusurvive hata kama alikanushwa. Ilitakiwa wachukuliwe hatua, wapelelezwe, waulizwe kwa nini natumia lugha hizi na kitu ambacho ni kinyume cha sheria, wapate adhabu sawa na namna ambavyo wamekosea. Lakini mpaka leo hii wana survive. Mimi niwaambie tu ya kwamba dunia, maisha yanakuja. Ziko nyakati ambazo mtakuja mjutie uamuzi wenu mnaomchukua. Ziko nyakati ambazo mtakuja mseme ya kwamba ni kwa nini mambo tusingadhibiti kirahisi, kwa sababu ni wazi ya kwamba maisha si haya. Huwezi kuongea lugha kama hiyo afu mtu wa namna hiyo unaongea lugha ya namna hiyo kupoteza watu, ambalo kwa mujibu wa binadamu kupoteza mtu ni ishara kwamba unataka umuue, pengine umpoteze. Kimujibu wa sheria ni kosa kumuua mtu, hata kimujibu wa Biblia hii Lakini pia kwa mujibu wa Mungu na kwa mujibu wa sheria za nchi. Lakini huyo mtu ndiye ana survive. Wachukuliwe hatua, waulizwe waliongea lugha hizo kwa maana gani, na wawajibishwe na watangazwe hadharani. Hapo ndipo itakuwa ni fundisho na onyo kwa watu wote ambao watakaofanya uovu wa namna hiyo, kwa sababu kumsaidia mtu ama mtu kumkanusha kwa uovu aliofanya si kana kwamba ni dhambi, ni kutaka kuwafundisha watu ambao watafanya hivyo, lakini pia hata yeye mwenyewe. Yangu ni hayo. Neema ya Yesu iwe pamoja nanyi. Amen.